Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, Dem wa Facebook na Oga Obinna wana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kurelease wimbo wao unaofahamika kama Forever hivi leo, na huu wimbo hivi sasa uko na takriban ya 300K views. Kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wengi ni jinsi ambavyo hii video ilivyotengenezwa, ikapikwa, ikapikika na kwambia inapendeza. Na kwenye hii video Oga Obinna anamwambia Dem wa Facebook kwamba atampenda leo na atampenda milele, na pia anasema hatamkiss today and forever. Hii video inaonyesha Dem wa Facebook na Oga Obinna wakifunga ndoa na kuwa bwana na bibi, na kwambia inafurahisha na kupendeza kweli. Lakini hivi leo baada ya wimbo kuweza kuangushwa pale YouTube, ilichukua masaa machache Oga Obinna na Dem wa Facebook kuweza kushare behind the scenes ya making of this video, kitu ambacho hakikuweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wao ambao wengi walinamena kusema kwamba huu wimbo ni mchanga sana kuweza kulete behind the scenes, itaweza kufanya huu wimbo uweze kukosa radha kwa sababu wanajaribu kupush huu wimbo uweze kufika 1 million, ila wameenda wakalete behind the scenes. Wengi wataenda mbele na kuweza kuona behind the scenes na wengi wakose kuona wimbo, na si jambo poa. Kuna hawa walikuwa na haya ya kusema. Jacqueline Kadzo alinamena kusema mnakosea sana kutoa behind the scene, itaharibu radha ya wimbo jamani. Na kuna huyu anayefahamika kama Benita Morris, mbona behind the scenes na watu wanapush wimbo ni mapema. Na kuna huyu mwingine ambaye alienda mbele na kusema kwamba waliweza kukosea sana kuweza kulete behind the scenes, anayefahamika kama Princess Vale alienda mbele na kusema mnakosea sana kutoa behind the scene, inaharibu radha ya wimbo. Mungengojea like 2 weeks hivi ndo mtoe, watu sahii wana watch video ya wimbo. Guys, what's your comments about Oga Obinna and Dem wa Facebook sharing the behind of the scene of the making of the Forever video song?